Champion, inakuwaje?
Shwari bwana.
Safi kama kawaida.
Kama kawa.
Snake Boy Junior. Shughuli ilikuwa nzito. Unadhani mpinzani wako alikuwa bora kwenye eneo gani?
Mpinzani nahisi hakuwa bora sana, ila kilichonikwamisha na kilichonitia uoga zaidi kwamba toka kwenye weight alinizidi weight karibu kilo 3 au 4, kilo 4.5. Kwa hiyo nilicheza kwa tahadhari na nilikuwa najua nacheza ubingwa. Kwa hiyo nilitaka kufanya mashambulizi ya kuforce, nikakutana na punch, nikadondoka chini. Unaona raundi ya kwanza nimeingia nimekutana na punch, nimekaa mimi chini. Kwa hiyo nikawa na tahadhari, nikajua amenizidi, yeye alichonizidi mimi ni nguvu tu, hajazidi akili, hajazidi kila kitu. Kwa hiyo mtu akiwa na nguvu tayari, unaona hata kuna muda nilikuwa nikikaa naye akinisukuma mimi naenda mbali, unaona, kwa sababu alikuwa ana power zaidi kushinda mimi, unaona. Kwa hiyo mimi nahisi kitu alichonizidi ni nguvu, ila kupiga ngumi nimepiga na nimescore zaidi ya kwanza, ndio maana nimeweza kushinda.
Bwana, mpinzani wako alikuwa mgumu. Kuna wakati ilikuwa inaonekana kama KO inawezekana hivi, lakini ilikuwa inakataa. Ni nini ulichokuwa unakiona kwako wewe?
Kwangu kitu cha kwanza umakini, kwa sababu unapomwendea mtu kumpiga knockout, ukishampiga ngumi kali, maanake uoga unamuingia. Akishaingia na uoga, ukienda wewe kwa pupa, unaweza kukutana na wewe na panchi, akarusha kota kwa kukutana nalo kakaa wewe. Unaona? Unaona hata fight iliyopita ya Said Mkola na Said Hakimu. Said Mkola alikuwa na force, baada ya force alikuwa open. Unaona? Baada ya kuwa open akapigwa punch yeye akakaa. So nilikuwa na tahadhari na hicho, ndio maana nilikuwa napiga ngumi kwa mahesabu kwamba nisije nikapiga ngumi nikamaliza afa akarusha kota likanikuta nikakaa chini. Na ngumi moja inabadilisha mchezo mzima. Ndio kilichonifanya zaidi niweze labda naweza kusema knockout inakuja. Yaani kuna ngumi ukimpiga mpinzani unaona kabisa hapa yeye hawezi kuendelea. Kwa hiyo unaenda ukaongeza punch akakaa. Lakini unaweza kumpiga mpinzani punch akainama hivi, akainuka na kota, ikakukuta wewe ukakaa wewe. Kwa hiyo nilikuwa nazingatia hicho, ndio maana ukaniona nina umakini zaidi kuliko kufanya chochote.
Kuna wakati mpinzani wako alikuwa anaonekana kama hakubaliani na matokeo.
Mimi nafikiri matokeo kila mtu kafanya mazoezi. Yeye kajiandaa na mimi nimejiandaa. Kwa hiyo inapotoka kwamba yeye kapigwa, hawezi kukubali, na ukizingatia damu imechemka tayari. Kwa hiyo anaamini yeye ndio yuko mbele zaidi yangu. Mimi nilikuwa nacheza ngumi na hesabu raundi ya kwanza kanipiga knockdown na mimi nikatafuta knockdown. Kwa hiyo tukalevo, baada ya hapo mimi nikawa nacheza ngumi. Unaona? Nimecheza ngumi na nikawa na hesabu, akanipiga ngumi najua hapa nimezidiwa, napiga mbili, napiga tatu, namwacha. Kwa hiyo mchezo wa ngumi ni mahesabu. Kujua kwamba wewe unaongozwa au unaongozwa. Mimi nilikuwa nacheza na relax kwa sababu nilikuwa najua tayari naongozwa. Kwa hiyo nikiforce naweza nikapigwa punch nikakaa tayari mwenzangu ameniacha kwa pointi moja. Kwa hiyo ndio hicho ninachozingatia.
Nadhani mashabiki wako wameenjoy.
Sana. Mashabiki wangu wanapenda, ndio maana mimi nawapa kitu wanataka. Wanacheza ngumi wana enjoy. Sitaki kucheza ngumi za kuminyana mpaka watu wa nje wakaona ngumi. Ngumi ni mchezo rahisi sana kutumia brain. So nimecheza ngumi, nimescore, nitapata matokeo ya sana.
Asante sana.